Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi pendwa, unaendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali katika chaneli hii ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Basi leo nimewaletea tafakari nyingine tuweze kutafakari kwa pamoja. Tafakari yetu ya leo inabeba ujumbe unaosema, chunguza jaribu ulilonalo, muone Yesu katika kila jaribu. Kwa nini imebeba ujumbe huu? Majaribu kwa mwanadamu yamekuwa mengi, ama majaribu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa nini uchunguze jaribu ulilonalo? Majaribu yamegawanyika. Kuna jaribu litokalo kwa Mungu na kuna majaribu ambayo chanzo chake ni Ibilisi. Sasa Wakristo baadhi wamekuwa wanachanganya hii habari. Wengine kila jaribu wanasema kwamba linatoka kwa Mungu. Pole sana Bwana, Mungu amekupa hilo jaribu, kwa hakika utalishinda. Hapana. Wewe uliyepata jaribu, hebu lichunguze jaribu lako linahusiana na nini? Mungu anasema kupitia kitabu cha Yakobo ama waraka wa Yakobo, majaribu yanayohusu imani, majaribu hayo yote yanatoka kwa Mungu. Lakini majaribu yanayohusu dhambi, hayo majaribu ni ya uovu, hayatoki kwa Mungu. Kwa hivyo unapata jaribu, unalichunguza. Ukichunguza sasa, ukijua anatoka kwa shetani, umeanguka kwenye jaribu kwa sababu ya shetani, kimbilia uso wa Yesu. Ona uso wa Yesu ili akurehemu, ili Yesu akuhurumie, ili Yesu akupiganie, pamoja na kwamba umeanguka kwenye jaribu hilo, akutetee. Tunaona watumishi wengi wakubwa, hata Petro mwenyewe aliyekabidhiwa kanisa alianguka kwenye majaribu mara kadhaa wa kadhaa, ikiwemo jaribu kubwa kabisa la kumkana Muumba ama la kumkana Yesu. Petro alimkana Yesu, lakini Yesu bado alimkabidhi kanisa. Hilo ni jaribu, na jaribu lile la Petro halikutoka kwa Mungu, lile ni jaribu la kishetani. Na ndio maana Petro kuna mahali aliambiwa na Yesu, nimekuombea kwa Mungu ili imani yako isije ikatindika. Kumbe tunaona tunapata majaribu tukimbilie uso wa Yesu kwa namna yoyote ile, lakini lazima uelewe chanzo cha jaribu lako. Sasa tuanze kutafakari kuhusiana na jaribu linalotoka kwa Mungu. Nikisoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya ya 2, anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Anasema vizuri ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sasa jaribu la aina hii ndilo jaribu litokalo kwa Mungu. Wewe umepata jaribu ukiwa katika hali gani? Ukiwa unamtumikia Mungu, ukiwa mfuasi wa Yesu, unaifanya kazi ya Mungu, kuna majaribu huwa yananyanyuka hapo. Mnasikia kuna watumishi wanapigwa vita, kuna watumishi wanauliwa, kuna watumishi wananyanyaswa, kuna watumishi wanafilisiwa kwa sababu tu ya utumishi. Hata kwenye mitaa kuna watumishi wanaletwa hata wajumbe, wanasema huyu kusali kwake anapiga kelele, anakamatwa. Majaribu ya aina hiyo, yani injili yako, maisha yako ya kiroho ni ya kumpendeza Mungu, watu wanakuletea hila. Wanaweza kunyanyua majaribu kwenye familia yako, wanaweza kunyanyua majaribu kazini kwako. Jaribu hilo linainuka kwa sababu upo kwenye imani. Majaribu ya aina hiyo ndiyo anasema yanaleta saburi. Furahini katika majaribu hayo, kwa maana mnajaribiwa, ama kujaribiwa kwenu kunaleta saburi. Chunguza jaribu lilonalo, muone Yesu katika kila jaribu. Kwa hiyo kwenye jaribu hili utamshukuru Mungu kwa neema hiyo, aendelee kukutia nguvu ya kuvumilia na uvuke, akupiganie uvuke katika majaribu ya aina hiyo. Jaribu hili linatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Hili ni jaribu la kwanza.
Tuone jaribu la pili ambalo nakwambia sio kila jaribu linatoka kwa Mungu. Kitabu hicho hicho cha Yakobo sura hiyo hiyo ya kwanza tunasoma sasa aya ya 13. Tunaanzia aya ya 13 ama mlango wa 13. Unasema nini? Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Unasikia hapa? Unapojaribiwa usiseme tu nimejaribiwa na Mungu. Anasema Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Umekamatwa kwenye uzinzi, Mungu hawezi kujaribu kwa uzinzi. Umekamatwa kwenye wizi, Mungu hawezi kujaribu wewe kwa wizi. Wala yeye hajaribiwi kwa maovu. Yaani Mungu hakujaribu wewe kwa maovu, wala yeye hajaribiwi kwa maovu. Waraka huo mmoja unafafanua vizuri. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kumbe tunajaribiwa kwa tamaa zetu, uzinzi, wizi, uongo na vitu vingine ni tamaa zetu. Tunaingia kwenye tamaa. Pendwa, umeajiriwa, umepata baraka na Mungu, umepata ajira nzuri, umeingia kwenye ajira, umeenda kuiba, umeiba mali ya umma, umekamatwa, umefilisiwa mali zako, umerudi kuwa masikini, umetaifishwa kila ulicho nacho. Hilo ndilo jaribu, limetokana na tamaa yako. Mungu hajaribu mtu yoyote kwa tamaa, wala Mungu hajaribiwi kupitia uovu. Mungu hajaribu mtu yoyote kwa uovu, wala yeye Mungu hajaribiwi kwa uovu. Sasa hili ni jaribu la pili. Tunaona kitabu cha Yakobo hicho hicho, tunaona majaribu ya aina mbili. Hivyo upatapo jaribu, chunguza jaribu lililo nalo. Kwa ukigundua kwamba umeanguka kwa tamaa hiyo, umewaka tamaa, umeanguka katika tamaa, uovu wako umekuingiza kwenye jaribu, mlilie Yesu. Ona tena uso wa Yesu, omba huruma yake, akurehemu, akuhurumie, ili upate kushinda jaribu lilonalo, urudi katika mstari ulionyooka kwa toba ya kweli na kukiri kwamba ulikosea. Mungu atakuhurumia. Ndipo nilipokuambia hata watumishi wa Mungu akiwemo Petro mwenyewe aliyekabidhiwa kanisa, kuna mara kadha wa kadha aliingia kwenye mitego ya majaribu, lakini Mungu akamrehemu, Mungu akamhurumia. Yesu aliendelea kumpa funguo ya kulilinda kanisa, hakumnyang'anya kile kibali cha kulitunza na kuliendeleza kanisa. Kwa hivyo unapoingia kwenye jaribu, uelewe aina ya jaribu. Unaweza ukasema jaribu limetoka kwa Mungu, hali ya kuwa si Mungu. Pendwa, nimependa tutafakari hili siku ya leo ili lifungue ufahamu wako kuhusiana na jaribu. Uangukapo kwenye jaribu, anza mwenyewe kutafakari. Jaribu hili limetoka wapi? Ni ile uovu uliozaa mimba ukaniletea changamoto nilizokutana nazo, kama asemavyo Yakobo. Kama ni jaribu la aina hiyo, mkimbilie Yesu akurehemu, akuhurumie. Sasa unapoanza kumpa mtu Bwana pole ya namna hii, kweli tunampa pole. Lakini unaposema majaribu yanatoka kwa Mungu, sikiliza, hilo linatoka kwa shetani. Yakobo anasema vizuri katika waraka wake. Lakini ukiona unafanya kazi ya Mungu kikamilifu, sio lazima kuhubiri Injili jamani, kazi ya Mungu. Unapokuwa ofisini kiuaminifu, unafanya kazi kwa uadilifu, halafu uadilifu wako unakusababishia matatizo, hilo jaribu Mungu anasema vumilia jaribu la namna hiyo, na umshukuru Mungu, kwa maana jaribu lako litakuletea saburi, jaribu lako litakupa tumaini, jaribu lako litakuletea faraja mbele ya safari. Kuna watu wanasema kweli, wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kusema ukweli tu. Wewe sasa unasema wewe unamtumikia Mungu kwa sababu unasimama katika ile kweli yenyewe. Mungu akutie nguvu. Leo nimeandaa tafakari hiyo. Chunguza jaribu ulilonalo, muone Yesu katika kila jaribu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaposti katika mitandao ya kijamii mingine, Facebook, TikTok, Instagram pamoja na hapa YouTube. Hapo unaitazama kuna namba zipo. Hizo namba ni kwa ajili ya huduma. Huduma yetu ni bure. Huduma hiyo ni pamoja na maswali, huduma hiyo ni pamoja na ushauri, huduma hiyo ni pamoja na maombezi. Tunaweza kufanya huduma zote hizo bure Kwa njia ya simu, ama tukakuelekeza ukaja kwenye kituo chetu tunachofanyia huduma tukakuhudumia. Mpendwa, usisite kuuliza swali. Pengine kuna kitu kimekugusa, nimetafakari kwa kifupi sana, ungependa kuuliza swali, piga simu, uliza swali na Mungu atakubariki. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Mponga. Hadi wakati mwingine, bye bye.